Hello watazamaji wa Manyuz TV. E bana, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa habari za burudani, habari za michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo nataka tuangalie story hii hapa ambayo imetufikia muda sio mrefu inayomhusu mchezaji forward wa timu ya Young Africans Sports Club Fiston Kalala Mayele ambaye amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri katika timu hiyo ya Yanga. Vile vile jina lake limekuwa kubwa kutokana na staili yake ambayo anaifanya ya ushangiliaji pindi anaposhinda goli. Sasa bwana, habari kumbe sio Tanzania tu ambazo zimezagaa kuhusiana na mchezaji huyu Mayele kufanya vizuri, bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kuna habari ambayo imetufikia muda sio mrefu kuwa nchini Ufaransa jina lake pia limekuwa likitajwa sana na mpaka kuzungumziwa katika vituo vikubwa vya habari za michezo. Kituo kimojawapo kinachoitwa Canal Plus kiliwaweka chini wachambuzi wa michezo na kuanza kumjadili mchezaji wa Young Africans Sports Club Mayele, na vile vile timu ya Yanga Sports Club iliweza kuonekana kuwa ndiyo timu ambayo imemtengenezea jina katika utambulisho wa mchezaji huyo. Katika maandishi ambayo yana scroll pale chini ili kuonyesha mada ambayo inazungumziwa katika siku hiyo, iliandikwa Mayele et Eldorado Tanzanian, ikimaanisha Mayele mfalme wa dhahabu Tanzania. E bwana, jina ili hapa la Mayele limeshakuwa kubwa mpaka sasa hivi. Usikute siku si nyingi Young Africans Sports Club inatangaziwa dau kubwa kwa kumnunua mchezaji Mayele kwenda kuchezea katika nchi zingine ambazo zimeendelea. E bwana, story hapa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo kuhusiana na mchezaji Mayele kutajwa katika nchi kubwa ya Ufaransa kama mchezaji nyota na mfalme wa nchi ya Tanzania akitokea katika timu ya Young Africans Sports Club. Tukutane tena katika video zinazokuja ambazo zitakuwa trending. Nikuage tu kwa sasa, chao.